Na kama unataka upate ufunuo huo, wakati Elisha alikufa, alipita juu ya
When Elijah died, he passed on the mantle. He passed on the mantle.
alipita juu ya manto.
Alipeana nguvu zake za upako. Passed the mantle.
Alipeana nguvu zake za upako.
But when he passed the mantle,
Wakati alipeana nguvu zake,
Elisha never passed the mantle.
Elisha hakupeana upako.
He died.
Alikufa.
And when he died, Elisha was buried.
Wakati alikufa, Elisha alizikwa.
But the Bible says, one day, when these soldiers, they were running away for their safety, because one of them had died.
Biblia inasema siku moja, wakati wa wanajeshi hao walikuwa wanakimbia kwa uzuri wao, maana mmoja wao alikuwa amekufa.
I wish somebody is the spirit here.
Natamani mtu yuko katika kiroho mahali hapa.
The Bible says, when they were running, they saw their enemy coming.
Biblia inasema wakati walikuwa wanakimbia, wakaona adui anakuja, na wakasema
And they said, we cannot continue running with somebody who cannot run.
hatuwezi endelea kukimbia.
We cannot continue running with somebody who is already dead.
Haleluya. Hatuwezi endelea kukimbia na mtu ambaye amekufa.
Now we have seen a hole here.
Tumeona shimo hapa, watu kukimbia sana,
For us to run very fast, let us throw this man inside here.
wacha turushe huyu mtu mahali hapa.
The Bible says they took the dead man and they threw him in that pit.
Biblia inasema wakachukua mfu wakamwingiza katika shimo.
Oh my God.
Haleluya.
The Bible says when the body of this man
Biblia inasema wakati mwili wa huyu mtu
touched the bones of Elisha,
ilishika mifupa ya Eliya, ilirudi katika uzima.
came back to life. I declare to somebody here, when they think that they have thrown you down, you shall come back again.
Natangaza kwa mtu mahali hapa, wakati wanafikiria wamekutupa, utainuka tena
Somebody say, yeah! By the power of resurrection.
katika nguvu za ufufuo. Haleluya. Haleluya.
How can you bury somebody where there is life?
Unaweza zikaje mtu mahali kuko na uzima?
And Jesus said, I have come so that you may have life.
Na Yesu akasema, nimekuja ndiposa wewe uwe na uzima, si uzima tu, but uzima, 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 uzima tele tele.
Not only life, but life, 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 life in abundance.
Haleluya.
I pray this year, I pray this season, when they throw you, may you fall on the area of your help.
Ninaomba mwaka huu, ninaomba majira haya, wakati utakapokurusha, acha ukimbie katika sehemu ya usaidizi wako, anguka mahali pa usaidizi katika jina la Yesu.
May you fall on the area of your help. In the name of Jesus.
Haleluya.
Jesus said, I'm not getting lost.
Yesu akasema,
I know what I'm doing here.
sipotei na chochote ninasema, katika mlima huu nitatengeneza, nitajenga kanisa langu.
On this rock, I will build my church. Salimia mtu mwambie kanisa si yako wewe.
Kanisa sio yako wewe, nitajenga kanisa langu.
I will build my church. You don't have a church.
Hauna kanisa, sina kanisa.
I don't have a church. I am the church.
Mimi ni kanisa,
Pigia Yesu vigelegele mwambie, I am the church. I am the church.
mimi ni kanisa. Haleluya.
And Jesus said,
Yesu akasema,
and because it was found
na kwa sababu ilipatikana katika ufunuo,
in Revelation, and the devil, he knows logos,
na shetani anajua
maandiko, logos, but he doesn't know Rhema.
maandiko, anajua maandiko, lakini hajui rehema.
If somebody is not getting what I'm saying here, you cannot overcome the devil by logos.
Bwana asifiwe. Hauwezi shinda shetani na vitabu,
You will overcome him by Rhema.
utamshinda na neno.
I declare today, in the name of Jesus, may you walk in the power of revelation.
Nimetangaza leo katika jina la Yesu, tembea katika nguvu za ufunuo. Amen. Amen.
My church, my church.
Kanisa langu, kanisa langu.
And he said, and the gates of hell.
Na akasema, na milango ya kuzimu.
Kama ningekuwa mimi wewe ningepiga makofi hapo kidogo jamani.
Oh. Haleluya.
And the gates of hell.
Na milango ya kuzimu.
Guza mtu mwambie kunayo milango ya kuzimu.
Ambia mtu kuna milango ya kuzimu.
Nataka nikuambie siku ya leo, I want to tell you something.
Anataka nikuambie siku ya leo,
You cannot possessed by a demon
hauwezi kupatikana na shetani na pepo kama umeingizwa katika neno.
if you are rooted in the word.
Salimia mtu mwambie mimi siwezi pagawa.
Haleluya, siwezi pagawa.
Unapagawa inaingia wapi?
Where should it go to?
The church of Jesus is something that cannot be put down.
Kanisa la Yesu ni kitu ambacho hakiwezi wekwa chini, haiwezi tingizika.
It cannot be shaken. It can pass through some few things.
Inaweza pitia vitu kadhaa, lakini Biblia inasema sisi tuko chini, lakini hatuwamalizi.
But the Bible says we are down, but not destroyed. Kuza mtu mwambie you can be down, but not destroyed.
Ambia mtu unaweza kuwa chini, lakini hauharibiwi. Amen. Amen.
The gates of hell shall not prevail against it.
Milango ya kuzimu haitaweza kufaulu kinyume na kanisa.
The church, the fellowship, this place, I declare by the basis of the word of God, in the name of Jesus, the Lord will supply in your life.
Kanisa, ushirika, mahali hapa natangaza katikati ya neno la Bwana, kwa jina la Yesu, Yesu atakupatia maisha.
The Lord will supply every need.
Mungu atapatiana kila
And that's why Apostle Paul says,
Ndiposa Apostle Paulo, Mtume Paulo akasema, na Mungu wangu, na Mungu wangu, niko na Mungu wangu, atapeana mahitaji yako yote, sio tu kidogo, mahitaji yako yote
and my God, my God, salimia mtu mwambie, I have my God, shall supply all your needs. Not some of your needs, all your needs, according to the riches of the kingdom of heaven.
kulingana na utajiri wa ufalme wa mbinguni, lakini kupitia kwa Yesu.
But through Jesus, if you are not afraid of Jesus, you have no account in heaven.
Kama huogopi Yesu, hauna hazina mbinguni. Haleluya, haleluya.
Salimia mtu mwambie fungua account leo. Fungua account siku ya leo.
Mungu wako siku ya leo, wakati uko na Yesu, uko na hazina.
When you have Jesus, oh, you have account. Jesus said, anything that you ask
Yesu akasema, kitu chochote utakachouliza kwa jina langu, kitu yoyote
in my name, the pin that can be used to dial those codes to receive something from the kingdom of God.
kupata
Ah, this is Jesus.
huyu ni Yesu.
Somebody say, Jesus.
Yesu. Haleluya.
Don't mind about what God will do. I remember when God put me in a fellowship.
Usifikirie kile ambacho Mungu atafanya. Nakumbuka wakati Mungu alileta katika ushirika,
I don't say when God put me in a church, because I am a church already.
sisemi wakati Mungu alileta kanisani, maana yeye ni kanisa tayari.
Musa mtu mwambie usiende kanisani, wewe ni kanisa.
Ambia mtu usiende kanisani, wewe ni kanisa.
You are the church.
Wewe ni kanisa.
The devil is after the church.
Shetani anafuata kanisa, lakini kanisa, Yesu akasema, nimemwona shetani anashuka chini kama radi, lakini leo nimekupa nguvu na uweza.
But the church, Jesus said, I have seen the devil coming down like lightning. But today, I have given you power and authority.
Haleluya!
Kwanza mtu mwambie the church has got power.
Kanisa liko na nguvu.
Ah, the church is not powerless.
Kanisa si haina nguvu.
Somebody don't hear what I'm saying here.
Hey,
Tell somebody the church has got power.
ambia mtu kanisa lina nguvu. Amen.
So we are in power right now.
Sasa tuko katika nguvu,
Hey, hey, we are in power right now.
tuko katika nguvu wakati
When malaria comes, don't say that nasikia malaria ni kama inakuja.
malaria inakuja, usiseme nasikia malaria, nasikia baridi baridi.
Nasikia kama viungo ya mwili imevunjika. Wacha hiyo mchezo.
Ni vita.
Sema katika jina la Yesu.
Haleluya.
Wewe malaria unakuja, lakini sina vakanti yako hata kidogo.
Yes. Yes.
The Bible says, my body is the temple of the Holy Spirit, where the Spirit of God dwells forever.
Biblia inasema mwili wangu ya Roho Mtakatifu, mahali Roho Mtakatifu anaishi milele.
No cancer, no typhoid, no high blood pressure.
Hakuna kazi, hakuna typhoid, hakuna blood pressure,
Yeah. No diseases.
hakuna magonjwa, maana mimi ni kanisa.
Because you are the church. Lift up your hand, we want to pray.
Inua mikono, nataka kuomba.
Anything else.
Mnaweza anza kitu kingine chochote,
But anything that the Lord has begun,
lakini chochote ambacho Bwana anaanzisha
it will be accomplished.
itakamilika.
I declare without fear,
Anatangaza bila uoga kuanzia leo katika jina la Yesu.
from today, in Jesus' name, because Jesus has begun,
Maana Yesu ameanza.
no matter who will be waiting for it to fail.
Haijalishi yule ambaye anangoja ianguke.
Oh, there is a revelation here.
Oh, kuna ufunuo mahali hapa.
You can fail.
Wewe unaweza anguka, wanadamu wanaweza angusha,
Men can fail. A nation can fall.
taifa linaweza anguka, hata serikali inaweza anguka, lakini Bwana hawezi anguka.
Even the government can fall. Oh, but God cannot fail. Anything God begins,
Chochote kile Mungu ameanzisha
it Will be going to the end.
Itaenda hadi mwisho.
And I thank God for Apostle Paul.
Na nashukuru Bwana kwa sababu ya Mtume Paulo.
Apostle Paul said, "I can do all things, but through Christ who strengthens me."
Mtume Paulo alisema, naweza fanya mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu, ambaye ni Yesu mahali hapa.
Who is Jesus here? In the beginning, there was the Word, and the Word was with God, and the Word is God.
Mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa ni Mungu, na neno ni Mungu.
So anyone who begins something in the Word, it will stand forever.
Kwa hivyo kila mtu ambaye anaanza chochote katika neno itasimama milele.
Somebody shout amen wherever you are.
Mtu aseme amen mahali hapa.
Touch your neighbor, tell your neighbor you must begin with God.
Shika jirani mwambie lazima uanze na Bwana.
Before anything, there was God.
Kabla chochote kulikuwa na Mungu.
Before you, there was God.
Kabla yako kulikuwa na Mungu.
You need God to go forward.
Unahitaji Mungu uende mbele, na Mungu atakufanya uende kutoka mahali pamoja hadi pengine.
And God will make you to move from one glory to another glory. And whatever God began,
Na chochote Mungu ameanzisha itasimama.
it will stand. We are not beginning a church now.
Hatuanzi kanisa sasa. Haleluya,
Guza jirani yako mwambie hatuanzishi kitu leo.
amen.
If you go through the story of the church,
Ukienda kupitia hadithi ya kanisa,
the most dangerous thing here on earth
kitu moja cha hatari hapa duniani kinyume na nguvu za giza ni kanisa.
against the kingdom of darkness is the church.
Amen.
Nobody has experience.
Hakuna mtu anayeshuhudia,
Nobody has experience
hakuna yote ambaye ame ujuzi kupigana na kanisa na ashinde kanisa.
to fight the church and overcome the church. You can overcome any other battle, but you cannot overcome the church.
Unaweza shinda vita zingine, lakini huwezi ukashinda kanisa. Amen.
Jesus came to the disciples
Yesu aliwajia wanafunzi wake katika Mathayo 16, Mathayo 18, na akawauliza,
in Matthew 16, in Matthew 18, I mean, and he asked them, "Whom do people say that I am?
watu wanasema mimi ni nani?
Whom do people say that I am?"
Watu wanasema mimi ni nani?
And these are the disciples.
Na hawa ni wanafunzi wake,
And they began to answer Jesus.
na wakaanza kumjibu Yesu.
The Bible says, and some said, "You are Elijah."
Biblia inasema, na wengine wakasema wewe ni Eliya. Haleluya.
And others said, "You are Jeremiah."
Na wengine wakasema wewe ni Yeremia.
And others said, "You are one of the prophets."
Na wengine wakasema wewe ni mmoja wa manabii.
But one of the disciples,
But mmoja wa wanafunzi jina lake ni Petro.
whose name is Peter. Oh, those who know Peter,
Oh,
in Hebrew, the name Peter, it means Petrus,
katika Ibrania jina Petro inamaanisha hivyo,
stones, stones.
mawe, mawe.
Anybody who has constructed a house here,
Yeyote ambaye amejenga nyumba hapa
he could not continue without stones.
hangeendelea bila mawe. Amen.
And Peter said, "You, you, you are Christ, the Son of the living God."
Na Petro akasema, wewe, wewe, wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aishie.
Because Peter knew we have other dead gods.
Maana Petro alijua tuna yale miungu ambayo imekufa, lakini wewe, wewe ni mwana wa Mungu aishie.
But you, you are a son of the living God.
Amen.
And Jesus said, "My God, this revelation, you have not gotten it in the flesh and blood."
Na Yesu akasema, haleluya, hii ufunuo haujaipata katika mwili na damu.
That makes me to have a revelation here.
Hii inafanya nikuwe na ufunuo.
If you want to walk in the supernatural, you must vacate natural.
Ukitaka utembee katika kiungu, lazima uache
And you go back to another level where demon cannot deal with you.
na uende katika nafasi nyingine mahali mapepo hawezi kuwa na wewe.
Somebody say hallelujah wherever you are.
Haleluya mahali alipo.
The battle of Christianity, you don't fight it in the same level with your enemy.
Vita vya Wakristo haupigani na watu pamoja na maadui zako, unabadilisha sehemu ya kupigana.
You change the battleground. There is a place where your enemy can fight.
Kuna mahali adui anaweza pigana.
But that's why the Bible says, an eagle, an eagle.
Ndipo na Biblia inasema Tai.
Why is an eagle mentioned in the Bible?
Mbona tai ameonyeshwa katika Biblia?
Number one, the eyes of an eagle.
Jambo la kwanza, macho ya tai.
When an eagle is focusing here,
Wakati tai anapigana hapa, sio hapa, anaangalia mahali pengine.
it is not here. It is focusing another place. Uza mtu mwambie, you must be a man of vision.
Haleluya! Lazima uwe mtu wa maono,
Be a man of vision.
kuwa mtu wa maono.
And the Bible says, and Peter said, you are Christ, the Son of the living God.
Na Biblia inasema, na Petro akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aishiye milele.
And Jesus said, you are Peter.
Na Yesu akasema, wewe ni Petro.
If you discover who Jesus is, he will tell you whom you are.
Ukielewa huyu nani Yesu, atakwambia wewe ni nani.
Somebody shout hallelujah wherever you are.
Mtu aseme haleluya mahali
Guza mtu mwambie, it is until
ni hadi
you discover who is Jesus, then Jesus will tell you whom you are.
uelewe Yesu ni nani, naye Yesu atakwambia wewe ni nani.
You don't know yourself until you know Jesus.
Haujijui hadi ujue Yesu.
Somebody say yes.
Mtu aseme Yesu. Haleluya,
Hey.
amen.
He told him, you are Christ, the Son of the living God.
Akamwambia wewe ni Kristo mwana wa Mungu aishiye milele.
And he said, you are Peter.
Na akamwambia wewe ni Petro.
Because this revelation
Maana ufunuo huu ni ndani sana.
is too deep. To overcome the devil, you must uproot yourself from the world
Kushinda shetani lazima ujing'oe kutoka katika ulimwengu na ujipande katika neno.
and you root yourself in the world. And that's why the Bible says Jesus never mentioned anything to the devil.
Na ndiposa Biblia inasema Yesu hakutaja lolote kwa shetani,
Because you can win the battle
maana unashinda vita
with the battle weapons that you have.
na silaha za vita ulizo nazo.
And the Bible says our warfare is not against the flesh and the blood.
Na Biblia inasema vita vyetu sivyo kinyume mwili na damu.
And Peter got revelation not from the flesh and the blood, but from the Spirit.
Na Petro alipata ufunuo sio kwa mwili na damu, bali kwa Roho.
I declare to somebody here, from today,
Natangaza kwa mtu mahali hapa, kuanzia leo,
in the name of Jesus, may you receive your revelation.
katika jina la Yesu, pokea ufunuo.
Somebody say, I receive my revelation.
Mtu aseme napokea ufunuo wangu. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
And because Jesus had a powerful revelation,
Kwa sababu Yesu alikuwa na ufunuo wa nguvu, akamwambia Petro, Petro, katika mwamba huu, niko karibu kumaliza.
he told Peter, Peter, on this rock, I'm about to finish. Peter, on this rock, you better be in the spirit here.
Petro, katika mwamba huu, oh yes, katika mwamba huu, mwamba gani?
On this rock, which rock? Revelation.
Ufunuo.
On this rock, revelation, I will build my church.
Katika mwamba huu, ufunuo, nitatengeneza kanisa langu.
Now listen, I tell you something.
Sikiza nikwambie jambo,
The church is not built on soil.
kanisa haitengenezwi kwa mchanga, inatengenezwa katika ufunuo.
It is built on a revelation. Somebody say, I hear you. Kuza jirani mwambie, the church is on a revelation.
Kanisa lio katika ufunuo. Amen. Ufunuo.
Without revelation, there is no church.
Bila ufunuo hakuna kanisa. Amen.
When God was sitting in heaven,
Wakati Mungu alikuwa ameketi mbinguni, akaangalia hapa chini duniani, mimi na wewe tulikuwa tumepotea, na Mungu alikuwa anakutafuta wewe na mimi.
he looked down here on earth. You and I, we were lost. And God was looking for you and I. First of all, he developed a vision.
Kitu cha kwanza alizalisha maono.
And when you have a vision, you will never die.
Wakati uko na maono hauwezi ukakufa.
Oh, somebody's not getting what I'm saying.
Mtu asikie jinsi ninavyosema.
You can be absent in the flesh,
Unaweza kuwa huko katika mwili, lakini maono yako itaendelea.
but your vision will continue. That's why there is something you need to understand.
Ndio maana kuna kitu nafaa uelewe.
When you die, the flesh can be destroyed, but anointing cannot be destroyed.
Wakati unakufa, mwili unaweza haribiwa, lakini mafuta yaweza